Habari?
Safi Shem. Aya, vipi? Kuna lolote? Maana usiku wa kuamkia leo nimemwota Sengo.
Ndoto? Umeota nini?
Tumeongea mengi lakini sasa lile neno la mwisho ndo limenichanganya.
Kasemaje?
Kaniambia yeye anakufa nimsahau tu.
Ila itakuwa ni ndoto tu. Na usiliwazie sana maana litakuumiza kichwa. Sisi sote hatujui wapi alipo na hatujui nini anafanya. Na mimi naona tuwe na subira na tumuombee dua ili aweze kurudi salama, kwa sababu hatujui alipo na hatujui anafanya nini.
Unajua Shem, wakati mwingine nashindwa kustahimili. Alafu ndoto zingine huwa zinakuja na maana. Ndio maana nimekuja hapa, labda tunaweza kung'amua kitu.
Lakini shemeji, usipende sana kuziamini ndoto, maana hizo huwa ni ndoto tu, huwa zina maana yoyote ile. Kama nilivyokuambia shemeji, tuwe na subira. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha maswabirina, kila mwenye kusubiri yupo karibu na Mwenyezi Mungu. Basi shemeji, tuwe na subira.
Sawa. Sawa, mimi naenda.
Sawa.
Dada, unanikimbia ukimaanisha kwamba hutaki kunisaidia. Nateseka nilipo. Nahitaji msaada wenu. Dada, naomba mshirikiane mje kuniokoa. Nahitaji msaada wenu.
Mbio zangu hazimaanishi kwamba sitaki kukusaidia. Mdogo wangu, naogopa kuingia kwenye matatizo. Naona kiza kitatawala maisha yangu baada ya mimi kukusaidia, hivyo siwezi.
Dada, hutaki kunipa msaada kwa kuhofia maisha yako. Dada, uko wapi upendo na ushirikiano uliotuambia? Tupendane, tushirikiane. Kwa nini hamtaki kunisaidia? Niko sehemu mbaya dada.
Nisamehe mdogo wangu, siwezi kukusaidia. Sipo tayari kuingia matatizoni, siwezi.
Dada, ina maana hutaki kunisaidia dada? Eh?
Hii ndoto ina maana gani? Au inawezekana kweli Sengo yuko matatizoni? Ee Mwenyezi Mungu, naomba umlinde huko mdogo wangu, asikutwe na chochote kile kibaya.
Karibu dada.
Asante. Nimekupigia simu tokea asubuhi haupatikani. Shida nini?
Sisi kwetu huku kuna matatizo ya umeme kidogo, ndio maana ukashindwa kunipata, simu yangu haina chaji.
Oh. Vipi? Una taarifa yote kuhusu Sengo?
Hapana, sijapata taarifa yoyote inayoendelea, ila mimi bado naendelea kuwa na subira dada, kwa sababu najua kila kitu kitakuwa sawa.
Nina mashaka sana juu ya upoteaji wa Sengo. Nahisi yupo matatizoni.
Unamaanisha nini?
Muda unazidi kwenda na mipango inazidi kuharibika. Inabidi tufanye kitu.
Kitu gani? Maana damu uliyoileta ni ngumu kumwagika. Ila ni damu yenye mvuto katika kazi na biashara zako.
Ni sawa, nalijua hilo, lakini kipindi tunasubiri kafara unaitaka wewe, inabidi tufanye jambo.
Ulikuwa una wazo gani?
Nilikuwa nataka nilete kafara nyingine ili tuweke mambo sawa, kipindi tukiwa tunasubiri hiyo kafara unaitaka wewe. Nilikuwa naomba ukubaliane na mimi. Naamini tukilifanya hili hatutakuwa na haraka kuitekeleza hiyo kafara unaitaka, na kwa kuwa naamini iko humu ndani, basi utaipata.
Agano.
Agano.
Nimeota ndoto mbaya sana kumhusu Sengo. Huenda huko alipo anapitia wakati mgumu sana.
Kwa hiyo unataka tufanye nini?
Kuna sehemu nataka niende nikafanye uchunguzi juu ya hili swala. Kisha nikishapata majibu nitakwambia nini cha kufanya. Nahisi hali sio ya kawaida. Huenda ndugu yetu kwenye matatizo makubwa sana na anahitaji msaada wetu.
Basi sawa dada, wewe nenda ukafanya hicho unachokifanya, chochote kile utachokipata utanijulisha.
Sawa. Uwe na siku njema.
Sawa.
Maelekezo yote namna utakavyoweza kulifikisha hilo begi nimekutumia message. Sijui umeiona?
Ndiyo, nimeiona.
Fata maelekezo.
Sawa kiongozi.
Unajua, kama Mungu angeamua kuchukua pumzi za watu wote duniani, alafu nikarudishwa mimi tu na nikaambiwa chagua kushare naye, basi mimi ningekuchagua wewe kipenzi.
Kwa nini mimi?
Kwa sababu mboni zangu zikikutazama, moyo wangu husafirisha damu vizuri mwilini mwangu. Usichokijua sasa, uwepo wako huimarisha uhai wangu. Isije ikatokea siku ukanikimbia au ukaniacha.
Siwezi. Siwezi kwenda mbali na wewe. Kwa sababu wewe ni nafsi, alafu mimi ni mwili tu. Nikikuacha mwili wangu utakuwa huna tena thamani duniani. Na kaburi pekee ndio itakuwa sehemu yangu.
Kweli.
Vipi? Kuna tatizo gani? Mbona umejinamia?
Naumia sana kutengana na wewe
Kutengana? Kivipi yani?
Hanifa. Sijui kama macho yangu yatapata nafasi tena kutazama tabasamu lako. Sijui. Naumia kutengana na wewe kipenzi. Sijui kama tutaonana tena. Sijui.
Sengo, mbona sikuelewi?
Ni sawa Hanifa, mimi nakufa. Mimi nakufa. Nakufa. Naomba unisahau.
Utakuwa ni mtu wa kulia na kukosa amani mpaka lini?
Moyo wangu upo mashakani. Unahisi naweza kuwa na amani na furaha ya kudumu? Unahisi unaweza kuvaa viatu vyangu na ukatembea kwa furaha?
Najua unajua Siwezi kuvaa kiatu chako na nikatembea kwa madawa. Ila kuna wakati unatakiwa kukubaliana na ukweli ili kuuridhisha moyo.
Sasa ni uamini ukweli upi? Sengo amekufa au ameniacha?
Sawa basi, jaribu kutuliza nafsi yako. Ukiendelea kuwa hivyo utajiumiza, kwa sababu sote hatujui alipo. Kuwa na subira.
Sawa, nimekuelewa. Acha nijaribu kudanganya moyo na akili yangu, ila sijui kama nitaweza.